Ni azima? Kuna tofauti gani kati ya rukhsa na kati ya azima? Azima ni jambo ambalo kuanzia kuwekwa kwake hukumu yake imethubutu vile vile. Ni jambo ambalo wamewekewa watu wote waliokalifishwa na sheria katika hali yoyote watakayokuwa nao, lazima hukumu kama ile itekelezwe. Narejelea, azima ni jambo lolote ambalo hukumu yake imethubutu kwa mukallafina wote katika hali zao zote, kila mmoja ni lazima alifanye jambo kama lile. Hii yaitwa nini? Yaitwa azima. Kwa mfano swala. Swala ni azima, swala si rukhsa. Swala ni azima kwa sababu ukiwa ni mzima lazima uswali, ukiwa mgonjwa lazima uswali, ukiwa safarini lazima uswali, ukiwa katika vita ni lazima uswali. Kwa namna yoyote utakayokuwa ni lazima uswali. Hata ukiwa wewe umefungwa mahali pale huna maji ya kutawadhia, hakuna mchanga wa kutayammam, nguo zako si tahara, mahali pale ni najisi, na wakati wa swala ukifika, pia kuna swala yaitwa swala ya kuheshimu wakati. Utaswali ikiwa pale mahali pana najisi, wakati wa kusujudu bapa lako la uso litakaribia, lakini halitogusa pale mahali pa najisi, litainama kiasi, kisha baadaye utaketi kama kawaida. Ile swala yaitwa swala ya kuheshimu wakati. Kwa hivyo swala ni azima. Katika fiqh twasoma a'dharu salati ithnani, nyudhuru za swala ni ngapi? Ni mbili. Ya kwanza annaumu, ya kwanza ni kulala. Yani umelala mpaka watu wakaswali na mpaka wakati wa swala ukatoka, ni udhuru. Kipindi kile ambacho kwamba umelala huandikiwi madhambi, lakini ukiamka tu, jambo la kwanza ni utawadhi uswali. Kuanzia hapo kwenda mbele, ukichelewesha kuswali utaandikiwa madhambi, lakini kile kipindi umelala, ule usingizi wahesabiwa kwamba nini? Ni udhuru. Udhuru wa pili wa swala ni annisyan, ni kusahau. Kwa hivyo tumesema kwamba swala ni azima, na tumesema azima ni jambo ambalo kwamba hukumu yake imethubutu kwa mukallafina wote katika hali zote, hakuna udhuru unaotoa masala kama yale. Mfano mwingine ni kama mfano wa zaka. Katika mifano ya azima, zaka ni azima kwa sababu hukumu ya zaka imethubutu kwa kila ambaye ana uwezo wa kutoa zaka katika hali yoyote, kama tulivyozungumza katika swala, akiwa ni mzima, akiwa ni mgonjwa, akiwa ni kadhaa, maadamu ana mali ambayo imefika kiwango cha kutolewa zaka, basi lazima mali ile ifanye nini? Itolewe zaka. Hii ndiyo maana ya nini? Ndiyo maana ya azima. Tufahamiana? Rukhsa ni jambo ambalo kwamba limewekwa kwa kusudio la takhfif. Pengine jambo lilikuwa ni zito, ili watu wapate wepesi ndani yake, lile jambo likabadilishwa kiasi au likaletwa mfumo mwingine kiasi ili watu wapate takhfif. Lile jambo huambiwa nini? Ni rukhsa. Na ndio leo mwaona mathalan ikiwa mtu amefunga Na yuko safarini na safari na uzito, yaruhusiwa afanye nini? Afungue, atalipa. Ile inaitwa rukhsa. Saumu yenyewe ni azima, lakini kile kitendo cha kwamba ukiwa na dharura waweza ukala kisha baadaye ukalipa, kile kitendo chaitwa rukhsa, si azima. Mfano haya ambayo kwamba twayasoma leo, masala ya tayammum, wanazuoni wamekhalifiana ndani yake. Je, tayammum ni azima au je tayammum ni rukhsa? Je, tayammum ni azima kwa kuwa ni hukumu kando imeletwa, ni lazima itwabikishwe kama namna ilivyokuja kwa mukallafina wote, au je tayammum ni rukhsa? Yani mtu kutayammam ni lazima kuwe na sababu. Ikiwa hana sababu mtu hawezi kufanya nini? Hawezi kutayammam. Ulamai wamekhalifiana na kila mmoja amekwenda kauli yake, lakini kwa kuwa tayammum ina sababu tatu, kwa kuwa tayammum ina sababu tatu ambazo pengine inshallah huko mbele tutazungumza kadri hadithi zinavyotupeleka. Kwa kuwa tayammum ina sababu tatu, utaona ya kuwa tayammum ni rukhsa, tayammum sio nini? Si azima. Tayammum ni rukhsa kwa sababu maji yakiweko na hauna moja kati ya zile sababu tatu ambazo humfanya mtu akatayammam, maji yakiweko na huna sababu yoyote, itakulazimu utumie maji badala ya kufanya nini? Ya kutayammam. Kwa hivyo insha Allah katika akwali za ulamai tumepata ya kwamba tayammumi ambao ndio mlango tulioko nao leo, tayammumi ni rukhsa wala tayammumi sio azima, ingawaje wako na ulamai waliosema kuwa tayammumi ni azima sio rukhsa. Wengine wakafanya tafsili, wakasema tayammum ikiwa umeyakosa maji, tayammum ikiwa umeyakosa maji hiyo ni azima, lakini ikiwa watayammam kwa sababu ya udhuru ni rukhsa. Katika sababu za kutayammam ni ugonjwa ambao kwamba hauwezi kugusa maji. Pengine nikiyagusa maji na mimi ni mgonjwa na maji yako na baridi iliyoko, naweza nikadhurika, naweza nikafa, au kiungo changu chaweza kikapooza. Yani katika sababu za tayammum. Sasa ikiwa watayammam kwa sababu umgonjwa, ikiwa watayammam kwa sababu una udhuru wa kutogusa maji lakini maji yako, ulamai wasema hii huitwa nini? Huitwa ruhusa. Lakini ikiwa watayammam kwa sababu maji hakuna kabisa, hiyo yaitwa nini? Azima. Basi ni ikhtilafu ya ulamai, utaipata ndani ya vitabu vyao katika kuizungumzia ar-rukhsa na katika kuizungumzia al-azima katika mlango huu wa tayammum.